Bwana, mbele yako ni mwana Simba damu Isaac Simba. Tuzungumze kwa kile ambacho amekiona katika mechi ambazo zimepigwa weekend ambayo imemalizika. Mnyama Simba anaibuka na ushindi mnono mabao 5-2. Mtani wako Young Africans anaibuka na ushindi mnono kwa mabao 4-0 dhidi ya Tanzania Prisons. Isaac, tumezitazama mechi, tuanzie kwako kwanza. Mnyama Simba 5-2 ugenini.
Bana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutuamsha salama na hatimaye tumefika mjini, tupo mjini. Tunashukuru kwamba mechi za weekend hii tumeona mechi nzuri, tumeona burudani ambayo siku ya Jumamosi tumeona Simba akicheza dhidi ya Kagera Sugar. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata ushindi mkubwa ambao hatukuwahi kuupata katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumepata ushindi na point 3 tumechukua. Tunarudi kujipanga dhidi ya mechi na JKT Tanzania.
Nasoro, ukitazama mchezo wa Simba dhidi ya Kagera Sugar na Isaac, ukitazama mchezo unadhani ya kwamba Simba ilikuwa inalalamikiwa kidogo, magoli yalikuwa hayapatikani ya kutosha. Unadhani kipi ambacho kimefanyika mpaka sasa idadi ya magoli inaanza kuongezeka ndani ya mnyama?
Ni mtizamo wa watu, ni mtizamo wa watu. Kwa aliyeona mechi, na Solo ametoka kuongea hapa. Naona ameongea kishabiki sana, anasema ameangalia mpira baada ya kuona goli la nani ya follow ya huwa akaondoka. Kwa hiyo anaongea kishabiki. Anaonyesha kabisa kwamba ni udhaifu, sio mwana sports. Kama angekuwa mwana sports asingeweza kuongea haya aliongea. Lakini mtizamo wake au ni uchanga wake, kwa hiyo inabidi tukubali maoni yake na jinsi ambavyo alivyoona. Mimi leo siwezi kuibeza Yanga kwa mechi ambayo wamefanya, wamecheza juzi. Tumeona refari ameweza kunani goli ambalo lina mkono, lakini tunasema ni maamuzi ya refari. Huenda ameona, huenda kuona, lakini tayari ni goli. Kwa haya tunasema kwamba kuna madhaifu kwa marefari, lakini the way ni kwamba timu zetu zote mbili zimeshinda. Simba kashinda mechi yake, Yanga kashinda mechi yake. Tunaona ushindani unazidi kuwa mkubwa pale katika nafasi ya kwanza na ya pili na ya tatu. Lakini nimpongeze mwalimu wetu Fadlu pamoja na benchi zima la ufundi kwa namna anavyoziendea mechi za hivi karibuni kutokana na aina ya kikosi ambavyo anavyofanya mabadiliko, anavyorotate wachezaji mechi to mechi. Kwa hiyo unaona na Simba amekuwa akipata ushindi mikoani kwa asilimia 100% kwa namna ambavyo tunavyocheza. Juzi tumeweza kuruhusu goli 2, ndio mechi ya kwanza tunakwenda kucheza ugenini na hatimaye tumeruhusu goli 2. Kwa hiyo ni mpira, lakini kitu cha kwanza tunashukuru kwamba tumeenda kupata pointi 3 ambazo ndio ilikuwa jambo la msingi na tumefanikiwa, tumepata. Hatimaye leo tuna pointi 34, mechi zetu 13. Kwa hiyo tuko vizuri, tunaendelea. Ushindani ni mkubwa.
Kuna baadhi ya wachambuzi wanakuambia kwamba Simba kuna shida kwenye defense, yani nyuma kwenye ulinzi kuna shida, unashinda matano unafungwa mawili, hiyo ni changamoto.
Nimekwambia ndugu Battle TV kwamba huu ni mpira, lazima tumheshimu Kagera tulioenda kucheza naye. Kwamba tumekwenda kucheza na Kagera tumemfunga goli 5-2. Rudi mechi 3 za nyuma mwishoni, Simba tulikuwa tukienda tunatoka sare. Tulipokuwa tunatoka sare ya magoli ni watu gani? Si mabeki ndio walikuwa wanaruhusu magoli. Kwa hiyo mimi niseme ni mpira ni mchezo wa makosa. Msimu uliopita tulikwenda tukatoa sare ya 1-1, maana yake tuliruhusu goli na wao waliruhusu goli. Kwa hiyo ndio mpira. Haya ni matokeo ya mpira na lazima tukubali. Lakini kitu cha kwanza, all in all tukubali kwamba tumeshinda mechi, tumepata point 3. Tumeruhusu, lakini mwisho wa mchezo tumepata point 3. Kwa hiyo haya ni maoni ya watu ambao wanazungumzwa kwamba Simba defense sio nzuri. Sasa kama defense sio nzuri, turudi nyuma, tumecheza mechi ngapi mikoani? Je, huko hizo mechi za nyuma tumeruhusu magoli? Kwa nini leo Simba ameenda kucheza mechi na Kagera ameruhusu goli 2? Story inakuwa story iliyopo mjini kwamba Simba defense sio nzuri. Why? Kwamba kwa nini Simba ameruhusu goli 2? Ndio mpira, tuwaheshimu Kagera. Nao walikuja kwa ajili ya ushindani kucheza na Simba. Walichokuwa wanahitaji na wao ni kupata matokeo. Ndio maana nimekurua nikwambia ndugu mtangazaji wa Battle TV, rudi nyuma misimu mitatu. Sisi mara ya mwisho kwenda kupata ushindi Kagera ilikuwa ni 21. Ndio ilikuwa mara ya mwisho kwenda kupata ushindi. Baada ya hapo tumekwenda kupata draw mechi zote misimu mitatu. Kwa uone ni jinsi gani, na nitakukumbusha msimu wa 2019 Simba ndio ilikuwa kwa mara ya kwanza ilienda kupata goli nyingi ukiacha hii ya juzi. Mechi ya mwisho tunakwenda 2019 nadhani tulishinda goli 3 tukiwa chini ya kocha Masudi Juma Irambona. Tulienda kupata ushindi wa goli 3 wakati tunatoka kucheza Mapinduzi Zanzibar. Sawa, tulienda kushinda goli 3-0.
Ndio ulikuwa ushindi mkubwa ambao mimi nilipata kushuhudia. Safari hii tumekwenda kuvunja rekodi na hatimaye tumekwenda kushinda goli 5. 24 25. Kwa nini tusipongeze hili benchi la ufundi la wachezaji kwa kuona kwamba timu imeenda kupata ushindi ambao hatukutegemea? Kwa hiyo all in all, sisi kama wana Simba au mimi kama mwana Simba, huwezi kunitoa kwenye njia. Mimi nitabaki kuipongeza timu yangu ya Simba na uongozi mzima pamoja na benchi zima la ufundi kwa kwenda kutupa matokeo mazuri ya ushindi mkubwa ambao hatujaupata kwa takriban zaidi ya misimu 10 huko nyuma. Hatujawahi kupata matokeo haya. Labda mtu aje anikumbushe kwamba ni lini Simba alienda kumfunga Kagera goli 5. Kwa hiyo sisi tunachobaki tumepata pointi 3 na tumekwenda kupata magoli 5. Na ndio timu pekee, nikuongezee, ndio timu pekee katika ligi ya Tanzania msimu huu 24-25 kwenda kushinda goli 5. Hakuna timu nyingine mpaka sasa ambayo imekwenda kushinda idadi ya goli 5 kama ambavyo Simba imefanya. Kama ipo labda unipe.
Umekiona kiwango cha Elie Mpanzu, labda unaweza kuzungumziaje mechi yake ya kwanza? Anacheza ugenini dhidi ya Kagera Sugar. Kwa upande wako ukikiangalia, ukiachana yale ambayo yanazungumzwa kwa mchezo ule pale, umekiona nini kwa Elie Mpanzu?
Mimi nilichokiona kwa Elie Mpanzu nimeona kama juzi alikuwa anapasha tu. Yaani juzi ilikuwa ni sehemu ya yeye kufanya warm up ili kuweza kutafuta ile fitness level aweze kurudi sasa ndani ya dakika 90 kamili. Kwa Elie pale tu ilikuwa ni kwenye sehemu ya kupasha, lakini bado hajakamilika kwa zile 100% tunazohitaji. Pale kwangu ninahesabu kama Elie ana 40%. Kwa bado 60 ziko nje ambazo bado Elie Mpanzu anazitafuta ili zikamilike, ili sasa tuweze kumuona yule Elia. Ana jina lake lile la tatu, Elie Mpanzu, afu lingine nani?
Sadik.
Jina la tatu litafute. Wewe litafute.
Nimeona
Ndio utaona sasa yule Elia amekamilika, yule Elie Mpanzu ambaye tunayemtarajia aliyekuwa AS Vita. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumeona upambanaji wake, namna alivyokuwa akichukua mpira, unaona jinsi touch yake ya kwanza, ana screen mpira anachukua, unaona jinsi ambavyo analigeukia goli la wapinzani, ana screen mpira kwa kwenda mbele, unaona anavyoshoot, unajua kabisa kwamba huyu kuna mtu hapa bado hajakamilika, bado kuna 60% anazitafuta. Kwa hiyo tuendelee kusubiri. Elia amekuja kutoa somo. Amezungumza ndugu yangu Dosa. Elia amekuja kutoa somo kwenye ligi ya Tanzania. Amekuja kutoa somo kwenye ligi ya Tanzania. Na somo hili tuendelee kusubiri. Tuendelee kula nyama nani mtori. Nyama tutazikuta chini. Elie Mpanzu amekuja kutoa somo kwenye ligi hii na atafanya makubwa zaidi ya hayo uliyoyaona aliyofanya dhidi ya Kagera. Yale ni madogo tu.
striker refu kuliko goli Steven Desse Mukwala anatupia mbili pale. Mukwala limeanza kujipata, anakuambia limeanza kujipata.
Yule wa
Striker refu kuliko goli.
huyo ndio Steven Desse Mukwala ambaye watu unapomtaja Steven Desse Mukwala inabidi umzungumzie kwa heshima. Tena ikiwezekana unampa salute, respect. Elia amefunga juzi magoli mawili. Unaona jinsi ambavyo anapewa pasi, anaingia ndani ya boksi, anamfinya mtu, mtu anabaki analamba mchanga, anaangalia, anapiga kwa left foot, anaitafuta nyavu ndogo. Sio mara ya kwanza tutaona naye mengi kwake. Tumeona mechi dhidi ya Mashujaa alichokifanya. Kwa hiyo ni kwamba bado mazingira anaendelea kuadapti, bado anaendelea kujiweka sawa zaidi. Tunaamini kwamba Desse Mukwala anaenda kufanya makubwa zaidi pale Simba Sports Club, kwa sababu ni striker ambaye tumemtoa katika ligi ambayo ni ligi pia kubwa huko Ghana. Amekuja Tanzania, amekuja kufanya kazi. Tunaamini atafanya kazi kubwa. Haya anayoyafanya ni madogo, tutarajie makubwa, kwa sababu Simba tumesema tunatengeneza timu. Kwa hiyo tunapotengeneza timu, watu wanaendelea kuona mazuri ndani ya Simba wakati Simba anatengeneza nini? Timu. Kwa pale haijakamilika. Ngoja timu ijipate vile tunavyohitaji au vile mwalimu anavyohitaji, ndio utakuja kuona uwezo wa mchezaji mmoja baada ya mwingine. Nadhani juzi umemuona bwana mdogo
Sasa
Chasambi, na juzi umemuona bwana mdogo mwingine Jean Charles Ahoua, namna ambavyo follow yake amejipanga yeye hapa na Mpanzu. Nilidhani mimi yani nilijua kwamba anaenda kupiga ile Mpanzu, kwa sababu nilihitaji kumuona kwamba kwa mara ya kwanza namna gani anakwenda kupiga faulu zake, lakini dogo amekwenda kupiga akiwa yuko flexible, yani amerelax, lakini kaangalia alichokwenda kupiga ule mpira namna alivyofanya. Yani najaribu kuangalia mara ya kwanza, mara je, ni goli?
Nakuta mpira na yani nilikuwa siamini macho yangu.
Wanakuambia yale ni mateso ya kipa ya.
Kaka, yale ni mateso. Mpira unakwenda kugonga ndani ya chaki, unadundu unarudi nje. Refari anasema goli. Azam anarudia mara ya pili kuridhisha watazamaji. Tuna goli, amefunga goli bora. Juzi amestahili kwa namna ambavyo ameamua kumpa man of the match, anastahili. Lakini kwa siku ile ndani ya wachezaji watatu walistahili kwenda kuwa man of the match. Ila kwa sababu amepewa yeye, tunampa heshima, tunampongeza kwa sababu amefanya kazi yake nzuri bwana mdogo, na ataendelea kufanya makubwa ndani ya ligi ya Tanzania.
Bado tuzungumzie kidogo kwa watani zako Young Africans, wao kwa upande wao wanashinda mabao 4. Mchezo ambao waliutawala kwa kiasi kubwa. Young Africans anazidi kuwakimbiza, yani ile alama moja moja hawataki kuipoteza, yani ukishinda na wao wanashinda.
Yanga wanashinda mechi zao, wacha wao washinde mechi zao na sisi tushinde mechi zetu. Nimeiona mechi, siwezi kuzungumzia mengi, wameshinda. Pongezi zibaki kwao. Sina namna ya kuongea kwa sababu wameshashinda na mpira ni mchezo wazi, tumeuona. Siwezi nikaizungumzia kwa ubaya.
Umeona magoli ya Baka, umeona Koplo Baka alivyokuwa anatupia vitu vyake.
Nimeona magoli yake, na kuna goli ambalo lilikuwa linaonekana la utata, lakini tayari mwamuzi ameleta kati, basi hakuna namna kwa sababu ishatokea. Mpira wa refa ndio mwamuzi wa mwisho. Mpira umekuja kati, basi inabidi uchezwe. Lakini tumeona maamuzi yaliyokwenda kufanyika. Leo wanazungumzia goli la Chaza Ua, lakini tumeona goli la mkono juzi. Imefikia hatua mpaka Bakari juzi ananyosha mkono, jana ananyosha mkono. Sijajua Bakari alikuwa anaashiria nini ule mkono. Alafu mwamuzi akaendelea na mchezo. Lakini Bakari alinyosha mkono kuashiria kwamba kuna kitu ambacho kimefanyika. Mwamuzi akaacha. Sasa tumeona mpira ucheze chumbani, tumeona, wacha twende. Mwisho wa siku tutakuja kuona nani atakwenda kuwa bingwa 24 25. Wao sio wameama uwanja kuja pale KMC. Wacha tuendelee. Mimi naongoza kwa pointi moja na mechi mbili. Naamini mechi hizi mbili ni mechi ngumu, sio mechi nyepesi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kupata pointi 6 kwenye hizi mechi mbili.
Bwana Isaac, shukrani sana, tutazungumza mengi, kuna mengi ambayo yanajiri. Usijua usajili dirisha lishafunguliwa.
Dirisha limeshafunguliwa nami.
Kama pengine kuna maongezeko yote ambayo unatamani yafanyike ndani ya Simba yako.
Ongezeko ni ile ambalo tulioliona juzi, introduction ya Elie Mpanzu. Hayo mengine tusubiri uongozi watakuja kutujulisha ili tuendelee kuona yale yanayojiri.
Shukrani.
Bana, karibu sana.